Hakika hii ni safari ya kipekee. Kila unapojaribu kuvuta taswira na kufikiri. Taarifa ya kwanza mara baada ya kugundua ni mjamzito. Hudhurio la kwanza kliniki. Mtoto akiendelea kukua akiwa ndani ya tumbo, sehemu salama zaidi karibu na mama. Taratibu, hatua kwa hatua, pumzi ya mama ni ya mtoto, chakula cha mama kwa manufaa ya mtoto. Afya ya mama, mtoto inamhusu. Na kama isivyomithilika maumivu ya mama anapofikia hatua ya kujifungua, vivyo hivyo haielezeki kina cha uchungu wake pale inapotokea amempoteza mtoto, kabla, wakati na hata baada ya kujifungua. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi. Maneno basi, sasa vitendo. Hii ni kauli mbiu iliyozungumzwa sana baada ya uzinduzi wa kampeni ya kwanza kubwa kupata kutokea, kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama, iliyozinduliwa mwezi Oktoba 2018 na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais wakati huo.
Ajenda ya afya ya mama na mtoto ni moja ya ajenda zangu au ajenda zangu kuu. Mimi binafsi nitasimamia hilo. Kwa ili kupunguza vifo hivi vya mama na watoto, ifike wakati serikali na wadau wote katika sekta ya afya ya jamii kwa ujumla tuwajibike kwa pamoja kutekeleza kwa vitendo suala zima la kumpa mwanamke faraja wakati wa kujifungua na sio kumwongezea machungu na kuona kwamba kuzaa ni adhabu.
MamaYukoKazini.